Linda kwa gharama yoyote mtoto wa Afrika, mtoto wa Tanzania ndiyo urithi wetu.
Ni ziara ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, na leo hii amefika mkoani Shinyanga na kuzungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Town.
Wako wengi ambao waliingia kwenye mfumo wa elimu baadaye wakaacha, hawajulikani waliko na hawakupatikana. Sasa nataka Shinyanga mtuongoze, maanake na nyie ni mojawapo ya eneo ambalo watoto wengi wanapata mimba za utotoni, watoto wengi wana yani kidata. Ule mfumo uimarishwe, muweke wenyewe sheria ya ndani, tukafanya coordination ya mifumo, sawa. Hii coordination ya mifumo yote niliyoitaja na mingine ambayo sijaitaja, wakishia ile taarifa kwamba Dorothy Gwajima apotea shuleni, hajaonekana, ina maana ama yuko nyumbani anaumwa, mzazi hajaleta taarifa, au amekwama njiani wakati wa kuja shule.
Dr. Gwajima hakusita kuzungumzia swala zima la ushoga.
Wanatengeneza watoto kwenye madarasa wajue dhana nzima ya kubadilishwa utu wao, waanze kuwa mashoga. Ni taarifia marufuku.
Na kuahidi tu haitapita siku chache tutakuletea taarifa kwamba tulikaa kikao cha kuhakikisha kwamba tunatengeneza mifumo ambayo itakuwa inatoa taarifa. Tutatumia njia zote kuhakikisha kwamba hizo taarifa tunahakikisha zinatolewa.
Na wale wamepewa maelekezo kwamba asubuhi kazi yao ni kubeba wanafunzi kuwaleta shuleni na jioni kuwatoa wanafunzi shuleni kuwapeleka karibu na makazi yao chini ya matroni ambao tunakuwa naye ambaye ni afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo mkuu, hapa katikati wanafanya biashara zao nyingine ili waweze kufanya marejesho ya pesa yao ile. Na kwa kweli tumeona faida ya vyombo hivi, na tuna mpango vile vile manispaa sasa hivi kununua haisi nyingine sita ambazo kazi yake itakuwa ni wanafunzi kwanza, mengine baadaye.
Haya magari yamekuja, natumai kwa sababu sisi tuko na nafasi za juu kwenye masuala ya mimba na ndoa za utotoni, inaenda kuwa chachu kuyapunguza. Kwa sababu gani? Watoto kwa mfano mabinti wa kike, binti wa kike akiomba lifti, huwezi kujua mule ndani ya gari anakutana na nini. Saa nyingine ni vishawishi, yani anakuwa havitaki, lakini kutokana na mazingira alionayo yanamlazimu kufanyaje, kuingia kwenye haya masuala ya vishawishi, lakini pia ukatili.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni kundi la wanafunzi wa shule ya sekondari Town ambao wako katika picha pamoja na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima. Kutoka hapa shule ya sekondari Town, Kasisi Costa, Azam News.